Halo, habari za leo, karibuni tena Pedals and Roses Stories. Namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, niko salama salimini. Ndugu zangu, leo nataka tuangalie namba 95 95 95 kati ya nchi ya Tanzania na nchi ya Uingereza kwenye swala la HIV au VVU. Je, namba 95 95 95 inamaanisha nini? Maana ya 95 95 95 ni kama ifuatavyo. Asilimia 95 watu wajue hali zao kama wana VVU, yaani wapime wajue hali zao. Na asilimia 95 kati ya hao waliopima wawe kwenye dawa, na asilimia 95 kati ya hao walio kwenye dawa basi wawe U equals U, undetectable equals to untransmittable. Sasa ninaanza na nyumbani Tanzania katika namba 95 95 95. Je, wamefikia hili lengo? Asilimia 83 wamepima, wanajua hali zao. Asilimia 98 wanakunywa dawa na asilimia 94 wako U equals U. Kwa hiyo nyumbani Tanzania tuendelee kuhamasisha watu waende wakapime, wajue status zao, ili kama wameambukizwa basi waweze kutumia dawa za ARV. Na wale wanaotumia dawa za ARV basi tuzidi kuwapa ushirikiano na msaada ili wawe U equals U. Kwa sababu ukiangalia katika asilimia 95 si imefikia asilimia 83. Kwa hiyo hatukufika kwenye lile lengo la asilimia 95 la mkakati wa kidunia. Na huu mkakati ni kwa ajili ya 2030 ili virusi viwe vimetokomezwa katika kila nchi. Sasa tuangalie Uingereza. Uingereza katika 95 95 95 wakoje? Asilimia 95 wamepima na asilimia 99 wanakunywa dawa. Asilimia 98 wako U equals U. Kwa hiyo ukilinganisha hizi nchi mbili unaweza ukapata kwamba wamepita malengo yote matatu. Uingereza wamepita malengo yote matatu na maambukizi mapya yameshuka kwa asilimia 4. Hii ni mwaka jana 2025. Kwa hiyo ndugu zangu, tofauti siyo dawa, dawa zipo na kila nchi ina dawa. Kwa hiyo nacho kitu cha muhimu ni watu kupima. Wakishapima, kwa bahati mbaya kama wamepata maambukizi, moja kwa moja wanatakiwa waanze kutumia dawa za ARV. Na unapotumia hizi dawa, baada ya muda unajikuta baada ya miezi mitatu unatakiwa uwe undetectable. Kwa hiyo tofauti pia ni unyanyapaa. Unyanyapaa ukiwa mwingi unawaogopesha watu kwenda hospitali kupima na kujua statasi zao, kwa sababu watu wanaogopa kunyanyapaliwa, watu wanaogopa kuitwa wenye ukimwi. Unaona, ndo maana unakuta watu wanaogopa kwenda kupima ili kujua statasi zao kama wameambukizwa au hawajaambukizwa. Mtu asipopima hawezi kufikia U equals U. Kwa sababu gani? Mtu asipopima kwanza hawezi kujua statasi yake.
Hawezi kujijua kama ana maambukizi au hana maambukizi. Na kama hajijui status yake, pia hatokunywa dawa kwa sababu hawezi kupata dawa. Huwezi ukampa mtu dawa ambaye hujui kama ana maambukizi au hana maambukizi. Kwa hiyo huyu mtu hatokunywa dawa. Matokeo yake atakuwa anaishi na virusi mwilini, virusi vitakuwa vinaendelea kumtafuna kidogo kidogo, vinashambulia ile kinga yake ya mwili kidogo kidogo mpaka ile kinga inakwisha. Kwa hiyo anakuta sasa anaanza kuzoofika, naanza kuumwa, anaanza kudorora. Ndio hapo anapofikia kwenye hali ya ukimwi au AIDS. Afya yake, kwa sababu afya yake inakuwa imezoofika. Kwa hiyo hiki ndo nilichokuja kukizungumzia leo, namba 95, 95, 95 katika nchi hizi mbili, Uingereza na Tanzania. Ni wapi wamefikia malengo? Nyumbani 83% Wamepima, wanajua hali zao. 94% Wanakunywa dawa na 98% samahani, wanakunywa dawa. 94% wako U EuqualsU. Kwa hiyo tuendelee kuhamasisha watu wapime, wajue hali zao za afya. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Msisahau kulike, kucomment na msisahau kushare video hii. Asanteni sana.